Sasa naomba tutulie, naomba tutulie ili maneno yapite vizuri. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu tukufu, ndugu zangu wananchi, mkutano huu umejaa watu wa usalama wa taifa. Naomba tulia. Umejaa watu wa usalama wa taifa kwa sababu wanatambua kwamba CCM haipo na wanajua kwamba wana viapo vya kutumikia taifa hili kwa usawa, lakini kwa sababu ya ubinafsi wao wanataka watumie mwamvuli wa CCM kulitumbukiza taifa hili katika shida. Naomba mnyamaze, naomba mnyamaze. Wananchi, yapo magari yanazunguka Mto wa Mbu, nataka utulie. Wananchi, yako magari yanazunguka Mto wa Mbu, magari yaliyoleta wahuni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, na malengo ya walioletwa ni kuwatisha wananchi, kuwakamata, kuwapiga na ikiwezekana waogope kwenda kupiga kura kesho. Sasa kazi ya usalama wa taifa ni kupambana na wahuni kama hao. Kazi ya usalama wa taifa sio kupambana na Chadema. Wananchi, naiona ile gari nyeupe pale, ile gari na watu pale. Jana walimchukua wakala wetu kijana Doto. Ile gari namba T 863 BFP walizunguka na Doto wakala wetu kwa dhamira ya kumtisha ili mawakala wengine waogope. Hii sio kazi yao. Lakini kama vile haitoshi, jana wakamchukua kijana wetu Vivian Nchimbi. Watu wa CCM, mabaunsa wa CCM walimzingira akiwa anakunywa soda mahali kuanzia saa 5 ya usiku, wakamweka chini ya ulinzi mpaka saa 10 alfajiri walipoamua kumpeleka polisi. Na mimi asubuhi nilifuatilia ili kumpa dhamana, nimepigwa kweli kweli. Nilipigwa na mabaunsa wa CCM kweli kweli, vijana wadogo wakiongozwa na mbunge wa viti maalumu mkoa wa Dodoma Mariam Ditopile, mbele ya kituo cha polisi, mbele ya mkuu wa kituo, bila aibu. Haya ndiyo mambo usalama wa taifa mnapaswa mfuatilie, kwa sababu tukiamua kulipa kisasi nchi haitatawalika. Peoples! Iko gari ya Monaban. Monaban ni tajiri mmoja aliyegombea udiwani Arusha kashindwa, ni Land Cruiser, Land Cruiser 2, nayo inazunguka na wahuni huku mtaani. Watu wa usalama wa taifa, tukiamua kulipa kisasi tutapambana nao, lakini wananchi, kazi yao wanayofanya ni moja. Shida yao ni kututisha tusiende kupiga kura, na sababu ya kututisha, wanajua walinunua madiwani, wakanunua wabunge Lakini kadiri walivyoendelea kununua, Chadema imezidi kuimarika, na nawashukuru wananchi wa Mto wa Mbu kwa ajili hiyo. Wanajua watu wa usalama wa taifa na polisi wanajua kwamba Kalanga hawezi kushinda kwenye sanduku la kura. Wanajua kwa sababu nyinyi wazazi mnajua kwamba mimba ikiharibika haina kilio. Hivi mimba ikiharibika huwa mnaweka matanga? Mnaweka matanga? Mimba ikiharibika wazazi wanamwomba Mungu, wanarudi usawa kutafuta mimba nyingine.